Kila mtu akibarikiwa kupata mtoto huwa anampa jina kulingana na sababu zake husika. Lakini mchezaji wa zamani wa klabu ya Real Madrid Isco Disco, yeye mbwa wake amempa jina la Lionel Messi kwa sababu anamkubali sana Messi. Dondosha komenti yako hapo chini. Je, ni sahihi mbwa wako kumpa jina la mtu ambaye unamkubali? Tutasoma komenti zako alafu huko tutajibizana vizuri. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Marges mwana wa Nyamaka. Kubwa zaidi ni kuangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesafiri kwenda Algeria. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamebaki. Je, kubaki kwa hawa wachezaji kuna athiri kitu gani? Lakini mwanzo taarifa ilikuwepo ni kwamba Aishi Salum Manula atasafiri na timu, lakini amepata changamoto ya kiafya, kwa hiyo yeye atabaki, ataungana na Ayub Lakledi, lakini pia hatoenda Yusuf Kagoma pamoja na Elie Mpanzu. Hawa ndio ambao watakosekana. Je, Simba watapata athari gani kuwakosa wachezaji hawa? Lakini kubwa zaidi tutaangalia trending ya Simba tangia walivyoanza michuano ya kimataifa dhidi ya Ahli Tripoli mpaka mechi yao iliyomalizika dhidi ya Bravos do Maquis. Je, nini ambacho kinaakisi kuelekea mchezo huo dhidi ya CS Constantine? Twende moja kwa moja kujua nini ambacho Marges Nyamaka atatubariki kupitia kile ambacho tumekizungumza. Asante sana Tannice Pool Table, hawa ni mabingwa wa kutengeneza ma pool table kiwanda kutoka nchini Tanzania. Wapo Mabibo Hostel, chukua namba yao ya simu ama fika ofisini kwao hapo Mabibo Hostel na wewe umiliki pool table ambayo linatengenezwa na Tannice. Marges Nyamaka, upo vizuri bro?
Baba, kama kawaida.
Karibu sana Data Sports TV.
Hapa nyumbani.
Yes.
Hivi kwa Tanzania ni weekend ya CRDB Confederation Cup eh?
Yes.
Lakini wale giant wa nchi wako nchi nyingine, wako nchi moja.
Yes. Wameenda kupeperusha bendera.
Mwingine yuko mjini, mwingine yuko pembeni ya mji. Mwingine ligi ya mabingwa, mwingine shirikisho.
Yes. Bwana Marges, mwanzo ulitoka mkeka wa wachezaji ambao wanasafiri kwenda Algeria. Kwenye yale majina alikuwepo Aishi Salum Manula. Lakini taarifa ambazo zimefika punde tu ni kwamba amepata changamoto ya kiafya, kwa hiyo hatosafiri. Kabla tujaangalia hayo mengine mengi, kuna vitu ambavyo vinazungumza kana kwamba Simba na Aishi Salum Manula kama wapo mbioni hivi kuachana. Kwa wewe kwanza, hiki ambacho kimetokea unakizungumzaje kabla hatujaangalia mengine?
Kwa Aishi Manula kutokuwepo kwenye kikosi ama kuondoka Simba?
Manula ikupata changamoto ya kiafya jioni kabisa.
Kwa mchezaji ni kitu ambacho kinaweza kumdisappoint, kamuathiri kwa namna moja au nyingine kisaikolojia, kwa sababu kwa ameshaanza kusafiri na wenzake, huenda ingekuwa nafasi yake kupata nafasi. Lakini kwa timu in general sioni pengo la Manula. Kwa nini? Hapa tunaongelea reality tangu msimu umeanza. Tumemwona Manula kwenye golini? Hapana. Mtu ambaye alikuwa anapewa nafasi mechi zote tumeona langoni anafanya vizuri nani?
Musa.
Musa Pinpin Kamara. Na amefanya vizuri kweli. Hata kwenye mchezo wa mwisho kabisa dhidi ya Bravos ya Angola, ni yeye alikuwa shujaa wa mchezo. Alikuwa na performance nzuri kuliko mchezaji mwingine yeyote. Na Aishi Manula tumemuona kwenye yale mashindano ya CHAN, kwa maana timu ya ambazo zina wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, hakuwa na performance nzuri.
Yes.
Unaona kabisa ni mchezaji ambaye tunamuongelea klasi yake, lakini kwenye form bado anajitafuta taratibu. Na ndio maana tulikuwa nafikia kwenye wakati wa national team alikuwa anaitwa Ali Salim kuliko Aishi Manula. Kwa hiyo mimi kutokuwepo sehemu ya kikosi sioni kama ni pengo kwenye hilo eneo la milingoti mitatu. Bado Kamara ataendelea kulitendea haki kwa sababu tangu mwanzo wa msimu mashindano yote tumemuona ana perform vizuri na amekuwa na good communication na ile back four yake yoyote ambaye anacheza pale. Unaona kabisa kuna linki kutoka hapa kwenda hapa, nini kifanyike.
Yes.
Yes.
Mbali na Aishi Salum Manula, pia baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana, Ayub Lakledi, nafikiri Ayub Lakledi pia issue yake itafanana tu ya Manula kwa sababu anacheza eneo moja.
Tuangalie eneo la kiungo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ahli Tripoli ya kufuzu kuingia hatua makundi. Mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na fomu nzuri sana ni pamoja na Yusuf Kagoma. Kwenye mchezo wa Bravos do Maquis Simba alishinda, lakini kuna namna fulani watu wameona kwamba Simba kama hawajacheza vizuri. Wanaenda kucheza na moja ya timu ngumu sana, CS Constantine huko Algeria. Anakosekana Yusuf Kagoma, pengo lake litaathiri vipi kikosi cha Simba Sports Club kwenye mchezo huo?
Miongoni mwa watu ambao wanaamini Simba haikuwa na mchezo mzuri, performance way, kuna tofauti ya form na kupata matokeo.
Sahihi.
Unaweza ukawa umepiga pasi chache kwenye huo mchezo, ukapiga pasi fyongo, lakini umepata nafasi moja kati ya tatu ulizozitengeneza ukapata goli na goli kabaki hilo hilo, lakini haukuwa performance overall kwenye mikimbio, haukuwa sawasawa, mambo mengi ya kimsingi ulikuwa hauyafanyi, lakini unacheza ili ushinde. Kwa hiyo aliyofanikiwa ni mwenye ushindi. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinavutia kwenye mpira wa miguu ni performance, unashinda shindaji kwenye misingi ya kucheza huo mpira. Kwa hiyo Simba sio tu kwenye huo mchezo dhidi ya Bravos. Simba mchezo dhidi ya Pamba walicheza vibaya, ingawa waliondoka na ushindi. Pasi nyingi zilikuwa mkaa, kwenye marking, ile zone marking ilikuwa ovyo, katikati walikuwa wanapoteza mipira. Bahati mbaya zaidi kwenye hizo nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza pia walikuwa wanazipoteza kirahisi. Kwa hiyo hawakuwa na mechi nzuri hapa katikati. Ukiondoa ile mechi dhidi ya KMC walicheza vizuri sana.
Yes.
Mechi dhidi ya Mashujaa hawakuwa na performance nzuri. Na hizo mechi ambazo walishinda walikuwa na performance mbaya, wameshinda goli 1-1 dhidi ya Pamba, dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Bravos, goli 1-1. Performance ilikuwa mbaya. Sasa kwenye mpira wanasema kuna wakati mwingine hauwezi kupata vyote, upate performance, upate matokeo chanya ya kuwafurahisha mashabiki.
Sahihi.
Mara moja kitu ambacho kinaangaliwa, basi pata matokeo chanya, hiyo performance inaweza kuja kwa wakati mwingine, kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Kuna kitu umekigusia hapo, issue ya Yusuf Kagoma. Mimi kwangu mimi kwenye 100% defensive midfielder kwenye kikosi cha Simba, no one like Yusuf Kagoma. Ndiye anafika sana kwenye maeneo, ndio kwenye physical battle ndio mpira anaoupenda. Kwa mfano, mechi dhidi ya Bravos ilikuwa ni mechi ya migongano sana. Okejepha sio mtu wa migongano sana, anajua kukaba njia, anaachia pasi, anaomba, anaenda. Vile vile the same Fabrice Luamba Ngoma na yeye sio mtu wa migongano sana. Ikiwa physical battle sana, unaweza kumuonea huruma pale katikati. Yaani ni mzito sana kwenye maamuzi, kufanya reaction kwenda kupoka hiyo mipira. Huwezi kuiona tackling yake. Lakini kwa Kagoma akikutana na mechi za aina hizo kwenye tackling ni mzuri sana, kwenye interception ni mzuri sana, kwenye kuanzisha shambulizi ni mzuri sana, kwenye kufanya backup asimame katikati ya mabeki wawili, yeye ndiye awe mlinzi sahihi. Unaona hizo kazi anazifanya. Kwa hiyo kukutana na mechi ngumu za aina hiyo, watu wanakimbia sana, watu wanagongana sana. Simba hapa kati ya Kagoma, kati ya Fabrice Ngoma na Okejepha, uona kabisa kuna gap hapo katikati linatokea, na ndio maana unaona safu ya ulinzi inafikiwa kwa haraka sana. Na hata uwe na safu bora vipi ya ulinzi ambao watu wanafika mara kwa mara, utafanya tu makosa, watu wataweka mpira kambani. Kwa hiyo kwa Kagoma ni sawa kuwepo michezo kadhaa, lakini alituonyesha kitu cha tofauti mchezo mkubwa ambao Simba wanashinda dhidi ya Tripoli. Alikuwa na performance nzuri sana kwenye ule mchezo. Tripoli alikuwa anacheza mpira au ndava, anaweza yani zile nguvu kupita kiasi, anaenda mipira juu, anaenda. Lakini kwa hiyo Simba wakikutana na mechi yao ya Jumapili dhidi ya CS Constantine, ambao pia niliangalia kwenye mechi yao, ni watu ambao wanakimbia sana, wanapenda sana migongano, yani wana vitu vingi sana vya kimsingi. Kwa hiyo inaweza kuwapa kidogo changamoto kwenye eneo la kiungo kwenye eneo la kiungo la Simba. Hata tukisema Mzamiru na yenyewe kidogo quality yake kidogo imeshuka. Na yenyewe Mzamiru sio hiyo kiungo yani wa mkabaji. Mzamiru ni holding midfielder. Anachukua, anaweza kutunza mpira afu akaachia akakimbia, create space. Kine tuje tugongane, mimi nitachukua mpira nitafanya tackling. Akifanya tackling mbili, yanayofuata ni ya tatu, inaweza kuwa ni hatarishi. Kama sio kadi ya njano, huenda ikawa ni kadi nyekundu. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Kagoma, kama game ikiwa physical battle sana, kidogo Simba inaweza kutetereka kwenye eneo la kiungo.
Kwenye eneo la kiungo kwenye mfumo wa 4-2-3-1 kukosekana kwa Kagoma ili Simba iwe na stability iliyokuwa nzuri kama wanakutana na timu ambayo inafika sana, unahisi ni nani na nani ambao wanastahili kucheza kwenye 6 na 8?
Kwenye ile eneo mimi binafsi Mzamiru hajawa na mechi nyingi za kucheza, lakini ana experience. Anaweza akadabo vizuri akacheza na yoyote, awe Okejepha au Ngoma. Ngoma atakusaidia kwenye vitu viwili vya msingi.
Yes.
Atakusaidia kwenye kufanya timu iwe very organized kwa sababu anaongea. Ngoma anavusha pasi ambayo inaweza kavunja mstari mmoja ikamfikia mtu kachukua mapana ya uwanja, touch mbili kafika kwenye box akaenda katengeneza nafasi ikatengenezwa. Hakuna mtu mwingine Simba katikati ya kiwanja ile central midfielder anaweza akapiga pasi ambayo inaenda mita 10, zote ni za hapa hapa. Lakini kwa Ngoma anaweza akapiga diagonal pasi kaenda kamkuta mtu, nikawa ni sehemu moja ya kupata hilo goli. Kama mko kwenye mtego wa counter attack, mna watu wengi katikati ya uwanja, mnahitaji watu wawili wao wametanua, alafu mpige hizo pasi za kwenda. Ni Mzamiru na wenyewe ni flexibility, ni ananyumbulika sana kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa Kagoma, kutokuwepo Kagoma, mi nadhani Mzamiru anaweza akadabo na mtu yoyote, lakini kwa pattern ya Ngoma na Okejepha kwangu mimi bado kidogo haijakiliki vizuri. Bado wako soft sana hilo eneo. Yeah.
Yes, ni wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo CS Constantine dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili huko nchini Algeria. Margas Nyamaka, tumalize na kuangalia trending ya Simba tangu walivyocheza na Ahli Tripoli home and away, lakini pia amekuja kucheza dhidi ya Bravos do Maquis, wanaenda kucheza dhidi ya Constantine. Kile ambacho amekionyesha kinaakisi nini kuelekea mchezo huu?
Bahati nzuri kwa Simba wanajivunia vitu vichache ambavyo vimekuwa vikiwapa boost ya kwenda kucheza haya mashindano, kushiriki mara kwa mara haya mashindano. Hata wachezaji ambao wanakuja kucheza Simba wanakutana na Kapombe, wanakutana na Shabalala, wanaambia kitu cha kwanza hapa, watu wa Simba wanataka tuwe tunafanya vizuri kwenye haya mashindano, tunajua namna ya kuyacheza. Kwa hiyo kuna namna fulani ya sumu ambayo wako nayo, na ndio maana unaona hata mechi ya kwanza ya ngumu ya kimataifa kwa Kagoma akafanya vitu amazing, kwa sababu anajua tabia ya Simba kwenye haya mashindano huwa ni nini. Na Simba kwa miaka ya karibuni kushinda ugenini kwao imekuwa sehemu ya maisha yao, na hata wanakutana na timu ngumu. Kwa mara ya mwisho walikutana na Wydad, walicheza mpira mkubwa sana, na ni Simba ambayo kiufundi ilikuwa inakosa, ina wachezaji wengi ambao ni madaraja ya kati. Kwa sasa hivi wana wachezaji ambao wanahimili kucheza dakika 120. Energy ikiwa ni ile ile full tank, ukiondoa kina Ngoma kidogo ambao age imeenda, lakini namba kubwa unaona wanafanya vizuri sana. Kina Hamza wamekuja wameongeza kitu kikubwa sana kwenye eneo la ulinzi. Wanakutana na timu niliangalia mchezo wao wa mwisho wa Constantine dhidi ya CS Sfaxien ya Tunis. Wana vitu viwili ambavyo kuna wakati wanafunguka sana, kuna wakati wanacheza mid block. Unategemea wewe umefunguka kwa kiasi gani, uwiano wako wa numbers unavyowashambulia na kujaji. Kwa hiyo unakutana na timu ambayo ni mahiri sana kwenye kukusoma na kutumia mashimo ambayo unaacha. Kwa hiyo ni game plan ambayo inamhitaji Davis Fadlu aje na kitu cha ziada sana. Misitegemee kama Simba itahitaji sana kukimbia sana uwanjani. Wanaweza ikawa ni athari kubwa sana kwao. Wanaweza kucheza nyuma ya mstari wakawa na watu wengi sana kwenye mid block. Wategemee kama Mutale, kina Dino Balua kupata nafasi na kadha wa kadha, wakimbie sana kwenda kutengeneza nafasi. Bahati nzuri wana mtu ambaye ana uwezo kuode mpira hata sekunde 4 mpaka 5. Huyo sio kwao, Christian Leonel Ateba anaweza akaisaidia timu. In general, tactically kwangu mimi kwenye 4-4-2 inaweza ikawasaidia nne ambayo inaweza kuwa ni Diamond, lakini kwenye 4-2-3-1 kidogo kwenye mechi ambayo naenda kukutana nayo inaweza ikawa na ugumu kiasi fulani. Ingawa kitu kingine cha ziada, Kwenye timu za kaskazini wao ni kama zinashabihiana na mara nyingi mimi huwa nawapongeza, ufikioni mkubwa. Kwenye timu za ligi kuu za kwetu hapa unaweza kukuta timu imepiga cross 70, imepiga kona 80. Itapiga cross 70 itakuta na magoli mawili ya cross. Itapiga kona 80 na kuta na goli moja. Itapiga mipira ya kutenga mita 18, mita 20 usawa wa goli, utakuta imepiga kona free kick 30 haina hata goli moja. Maana yake wachezaji hawajipi assessment ya kufanya hizo issue kama ni sehemu ya mbinu kimchezo. Sidhani kama makocha nao wanaifanyia, wanaipa session ya kutosha kuifanya kama sehemu ya kupata magoli, maana wanasema kwenye open play wakati mwingine mambo yanakuwa magumu sana. Sasa walichokibadilisha kwa timu za kaskazini, wanajua kwenye open play mambo yanakuwa magumu sana. Kwenye eneo ambalo sisi ndo tutakuwa huru comfortable na huo mpira ututumie vizuri, na huko mazoezi wanafanya vizuri, na magoli yao mengi kwenye haya mashindano makubwa wanayafunga ni kupitia mipira ya set pieces, corner, wakati mwingine crossing, long balls, mipira ya kutenga. Wanayo matumizi mazuri mipira ya aina hiyo, hasa kona na mipira ya kutenga free kick, mtu labda akatoka kufanyiwa faulo. Kwa hiyo ni kati ya kitu kwenye eneo la ile defending principle ambazo Simba nitakuwa na tahadhari nayo sana ni hii mipira ya kutenga. Lakini wakati huo na wenyewe mwenzako anachokifanya, kama wewe ni bora pia kwenye kufanya hayo mazingira watengenezee, unaweza kufanya vile vile kwenye kuwa na matumizi mazuri kwenye hiyo mipira ya aina hiyo. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza kuwezesha Simba kuondoka na pointi moja au alama tatu ikiwezekana ni tactical discipline. Kwanza wawe na dakika 15 kwenye mchezo kumsoma mpinzani, sio kwanza kushambulia tu. Alafu kisha msoma ndio mtajua njia sahihi za kupita. Lakini kuondokana na yale mapungufu yao, udhaifu wao wa kupoteza pasi sana katikati ya kiwanja, inaweza ikawaathiri. Hawa wenzetu wa kaskazini hawahitaji wapige pasi 7, 10 ndio wafike golini kwako. Wanaweza kapiga pasi 3 tu wako golini kwako. Kwa hiyo kupunguza makosa madogo madogo ya kupoteza pasi, lakini umakini wa kufanya marking kwenye maeneo nyeti sana. Zile zone marking, man to man, yani kuziba sana mianya. Lakini pia kuhakikisha hizo nafasi mnazitengeneza kwenye mechi kama hizi, uweze kutengeneza nafasi nyingi sana. Ukipata nafasi chache zitumie pasavyo, inaweza ikakusaidia huko mbeleni. Yale masuala ya kusema tuna pointi nyingine 6 kwa Mkapa, wewe haujaagana na hiyo si 100%.
Sahihi.
Ukapita kwenye mazoea kwamba mwaka fulani tuliofunga Horoya magoli 7 tukapita tukafunga nani, mpira ni unabadilika sana. Wana mwalimu ambayo ana kiu ya mafanikio, anatengeneza CV yake, ameanza kuonja ladha ya kucheza mashindano makubwa, kuitoa timu kubwa ina wachezaji wakubwa kama Mabululu, alafu mnafuzu tena kwa ushindi mkubwa, naweza kuwa ni chachu na boost ya kwenda kufanya vizuri zaidi. Kikubwa wabadilike kwenye vitu vidogo vidogo. Sawa, mnaweza kuwa mmecheza vibaya, mmecheza vibaya kwa kiasi gani, kwa kiwango gani? Moja kati ya kitu ambacho huwa kinafedhesha au kinaleta taswira au nasema mnaondolewa kwenye shape yenu kwa haraka sana, mnapoteza sana mipira. Kwa hiyo kama wakirekebisha hili, hakuna timu ambayo ina dominate mechi dakika zote 90.
Yes.
Kudominate kila mmoja, ukipoteza atadominate, lakini unachukua sekunde ngapi kwenda kupoka huo mpira kuleta kwenye umiliki wako, na wewe utaumiliki kwa muda gani? Ukiwa na kiwango kizuri cha kumiliki kwa muda mrefu, alafu ukawa na timing nzuri ya kwenda kupoka, inaweza ikakusaidia. Lakini kama unapoteza mara kwa mara alafu unapoteza energy kwenda kupoka mipira, unajua kwenye hatari ngumu sana. Wanakutana na timu ambayo ni wabishi sana. Kwa naona kwenye mechi zao 5 za mwisho kila mechi wamefunga goli. Kwa hiyo maana yake wana wastani mzuri wa kufunga magoli. Kwenye msimu wao wana pointi 19. Mechi 11 ambazo wamecheza, unaona wamefunga si kama mechi kama sio moja mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye mashindano wamejidhatiti kweli kweli kuyacheza na wanajua ni Simba ni aina gani kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tunaenda kupata ladha tofauti ya kiushindani, ladha tofauti ya kimbinu, ladha tofauti ya quality ya mchezaji mmoja mmoja kuitoa timu kwenye nyakati ngumu.
Bwana, shukran sana.
Yes, ni Marges Nyamaka ametupitisha kwenye kile ambacho tulikuwa tunajiuliza, kukosekana kwa baadhi ya wachezaji, je, kutaathiri nini kikosi cha Simba Sports Club? Lakini yeye amezungumza mengi, lakini pia ameangalia ubora na tahadhari gani ambazo Simba Sports Club inabidi azichukue kuelekea kwenye mchezo huo. Mengi ambayo amezungumzwa, tunasubiri tuone dakika 90 siku hiyo ya Jumapili mida ya saa 1 nchini Algeria, CS Constantine dhidi ya Simba Sports Club. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Marges Nyamaka, lakini nyuma ya kamera ni Odonur. Bye bye.